Tunaendelea na dodoso kali la mahakamani ambapo ni cross examination ya Tundu Lissu na inaendelea kuwa kali zaidi. Katuga anasema kutokulipiwa na matibabu na umeeleza vitu vingi kuhusu uchaguzi. Imani yako uliposema imani yako na mahakama haipo, kwa hiyo maana yake ni nini? Huna imani na mahakama? Lissu akasema hilo ni la kuuliza kweli. Kwenye masuala haya sina imani kabisa na mahakama. Katuga akasema masuala yapi? Lissu akasema si ya uchaguzi tunazungumzia au? Katuga akasema kwa hiyo hukupanga kuiomba mahakama kutengua vifungu fulani vya katiba, si ndio? Lissu akasema sikupanga. Katuga kauliza ulisema kutafuta njia nyingine mbadala? Lissu akasema vipi? Njia mbadala ya kidemokrasia ndio. Katuga akasema jana nilikuuliza kuzuia uchaguzi ni njia ya kidemokrasia, ukasema nini? Lissu akasema saswa, hiyo ndio njia sahihi ya kidemokrasia. Katuga akasema kukinukisha ni njia ya kidemokrasia? Lissu akasema haswa ni njia ya kidemokrasia. Kuhamasisha je? Uasi, yani kuhamasisha uasi je? Lissu akasema njia ya kidemokrasia kabisa. Mwalimu Nyerere alisema uasi dhidi ya mfumo kandamizi ni halali kabisa. Katuga akasema kifungu cha 52 cha Media Service Act iko sawa na kifungu cha 55? Lissu akasema iko sawa. Akauliza tena sheria ya huduma za habari iliundwa kuregulate huduma ya habari, si ndio? Lissu akasema ndio. Katuga akasema kuzuia uchaguzi uliopo kwa mujibu wa sheria ni kuipinga serikali, si ndio? Lissu akasema ni kuzuia uchaguzi, kuipinga serikali tena kiaje? Katuga akasema kuhamasisha uasi, kukinukisha ni kuipinga serikali au kuipindua serikali? Lissu akasema hatukuwa tunazungumza habari za serikali hapa. Katuga akasema mbona nakuuliza swali kwa heshima tu? Lissu akasema huna heshima hata kidogo, uitoe wapi wewe? Katuga akasema unakumbuka ulisema kuipinga serikali sio kosa? Lissu akasema nimesema ndio. Katuga akasema sasa ulikuwa unamaanisha nini? Lissu akasema Nasoro Katuga, nimesema kifungu cha 55 hakijasema serikali peke yake. Katuga akasema mimi mdogo ndio maana unanionea, si ndio? Lissu akasema wewe mdogo ungekuwa hapa, una udogo gani wakili mkuu wa serikali? Katuga akasema ulisema mapolisi kujiandikia maelezo ni kinyume cha sheria. Je, uliwatajia sheria? Lissu akasema sikuwaambia, lakini kifungu kipo na kinajulikana. Katuga akasema sasa mbona unaniambia sina adabu alafu wewe ujibu maswali? Lissu akasema unataka niseme ya kwako? Katuga akasema ulisema vielelezo vilivyoingia mahakamani uliviingiza wewe? Lissu akasema viliingizwa na mahakama. Katuga akasema kwa hiyo umeridhika na content za hivyo vielelezo? Lissu akasema nimeridhika, vitumike kuonesha sina hatia. Katuga akasema naomba D1 na hadi D16. Wakamtafutia vielelezo wakampatia. Katuga akasema unakumbuka D1 ni kielelezo cha Kaaya ambaye ni P2, PW2 na uliomba yatumika kwa nia ya kudodosa shahidi kwa mujibu wa kifungu cha 163. Lissu akasema ni kweli. Katuga akaendelea, ni kweli tulisema kuhusu omission na contradiction? Lissu akasema ndio nilisema. Katuga akasema ulisoma kifungu cha 163 hapa mahakamani na ukasema hakuna neno omission kwenye kifungu hicho na neno pekee lililopo ni contradiction. Lissu akasema ndio nakumbuka. Katuga akasema ulimuuliza Kaaya ameajiriwa mwaka 2009 na ameenda Zanzibar au hajaenda, na akajibu hayamo, wakakumbuka? Akasema ndio nakumbuka. Katuga akasema kutokuwepo kwa maelezo yake ni contradiction au omission? Lissu akasema ni omission. Katuga akasema kwenye hiki kielelezo ni contradiction gani ipo hapo? Lissu akasema mahakamani alisema ni uhaini, lakini kwenye maelezo amesema ni makosa ya jinai. Katuga akasema uhaini ni madai au jinai? Lissu akasema jinai ziko ngapi sasa? Alitakiwa kueleza kuwa jinai ni ipi. Katuga akasema ni bado unasema kwenye hiyo nyaraka kuna contradiction? Lissu akasema nimeshaonesha. Katuga akasema D2 unakumbuka ulimuhoji kwamba yeye ni mtaalamu wa picha aliyetangazwa kwenye GN 725, akajibu maneno hayo hayamo. Lissu akasema ndio. Katuga akasema je, hiyo ni contradiction? Lissu akasema ni contradiction ndiyo, kwa sababu zilitajwa GN mbili tofauti. Ni contradiction ya alichokisema kwenye maelezo yake ya maandishi. Katuga akasema yale majibu yote aliyosema hayamo yalikuwa ni contradiction au omission? Lissu akasema ni omission. Katuga akasema ulisema hiyo omission inaenda kwenye root ya kesi, si ndio? Lissu akasema tutasema hayo mengine kwenye final submission, mimi ni shahidi wa facts. Katuga akasema naomba tuende kwenye D3. Lissu anasema ngoja niitafute. Ametafuta kwa muda mrefu na ameipata hapo. Katuga akasema D3 kielelezo alisema ananunua Ilala Boma sokoni. Hiyo ni omission au contradiction? Lissu akasema ni omission na ni contradiction pia. Katuga akasema maneno kwamba hayamo kwenye maelezo yake kwa mujibu wa hili jibu yanachanganya nini sasa? Lissu akasema yanakanganyana na Kariakoo na posta mpya, wakati huku amesema Ilala Boma.
Katuga akasema swali kwa PW4 kwamba alikuwa na smartphone Sony Galaxy yapo au hayapo kwenye kielelezo. Alisema yeye hayapo. Lissu akasema ndio na ni omission. Katuga akasema kuhusu kuwa na account Facebook hajaandika kwenye maelezo. Wewe unasemaje? Lissu akasema hakuandika, ni omission. Katuga akasema alisema amemwomba Lissu kuhusu na hiyo ni contradiction au omission. Lissu akasema ni omission. Katuga akasema huku alisema mzozo, huku akasema mabishano. Kwani utofauti ni nini? Lissu akasema mzozo ina elements za ugomvi, hakuna ustaarabu. Mabishano ni kutofautiana kimawazo, hata marafiki wanabishana. Upande wa jamhuri wakaomba breki kama ya dakika 10. Hii ni sehemu yenye uzito mkubwa wa kisiasa na kisheria. Lissu amesema wazi kuwa hana imani kabisa na mahakama kwenye masuala ya uchaguzi. Kuzuia uchaguzi, kukinukisha na kuhamasisha uasi ni njia za kidemokrasia. Amenukuu Mwalimu Nyerere kwa uasi dhidi ya mfumo kandamizi ni halali. Wanapitia D1, D2 na D3 na sehemu ya D4 ili kuonesha tofauti kati ya omission, kitu kilichokosa kwenye maelezo ya maandishi, na contradiction, yani tofauti kati ya maelezo ya mdomo na maandishi au ndani ya maelezo mwenyewe. Kauli ya Lissu kuwa sina imani kabisa na mahakama kwenye masuala ya uchaguzi ni moja ya kauli kali zaidi alizotoa katika kesi hii. Pia kusema kuzuia uchaguzi na kuhamasisha uasi ni demokrasia na ni msimamo thabiti wa kampeni yake. Kukisema wazi kwamba mahakama kunaongeza uzito wa madai yake ya awali kuhusu mfumo wa uchaguzi wa mahakama, na kurejelea Nyerere kunalenga kuweka msimamo wake katika historia ya mapambano ya Tanzania. Lissu anajaribu kuonesha kuwa maelezo ya mashahidi wa mashtaka yana mapungufu na kutofautiana, jambo ambalo linaweza kuathiri credibility yao. Mvutano wa kibinafsi unaendelea, huna heshima, wewe mdogo. Lakini Lissu bado anadumisha udhibiti wa hoja za kisheria. Kwa ujumla, sehemu hii imeimarisha msimamo wa Lissu wa kisiasa huku ikiendelea kushambulia zaidi ushahidi wa mashtaka kupitia vielelezo. Lissu anaendelea kufanyiwa cross examination na jamhuri imeomba breki kidogo ya dakika 10, lakini bado utetezi unaendelea. Mpaka hapa tulipofikia, nini maoni yako kuhusiana na kesi hii inavyoendelea? Je, Lissu ana hatia au hana hatia? Endelea kuwa nasi na mimi nitakuletea habari kadri zinavyozidi kutufikia.